A brown skin.
Ah, leo hakuna reggae.
Okay, sawa.
Imekaa mbaya hiyo design.
Lakini kwanza ungesikiza.
Hakuna reggae.
Ungesikiza tu kwanza.
Hakuna reggae.
Si usikize tu kwa
Ai, hii kitu ikuumangi kichwa. Hakuna reggae kwa hii gari.
Ni sawa siimbi lakini nakuelezea tu, si ungesikiza tu kwanza.
Eleza lakini usiimbe. Eleza.
Brown skin.
What part of usiimbe usikiangi?
Okay.
Eleza tu, ehe. Brown skin.
Muktadha wa dondoo hii. Niko nataka kuelezea vile hiyo wimbo inamaanisha. Inakuanga poa, ni ya Richie Spice. Unajua Richie Spice? Kama unamjua mbona basi usikizi ngoma zake? That's a felony.
Namjua tu juu anatajangwa. Si ati najua ngoma zake ama nazipenda.
Bro, yani we taste yako ya music ni mbaya. We hata si mtu wa music.
Me, people that know me, wakiniuliza what's your favorite genre of music, nawaambianga zote isipokuwa reggae na rumba.
We, Hapana. We ni kandufia tu.
Ah, kuja.
Zunguka. Sa we taste yako ni ndufia.
Nandufia gani?
Haina taste. Haina taste.
Tungoje. Napenda out.
Sana.
Nachukia reggae na rumba. In short, anything boring like
Eh, rumba. Nazolela Adolf Mutiba Chila Mwina. Unachukia hiyo?
Ananazolela ondeleli.
Eh.
Nananana.
Nazolela Adolf Mutiba Chila Mwina. Wa masa moteba pasi na mawa.
Mi napenda punda.
Hiyo upendi? Eh?
Vile mapasta hufanya
Shaka la punda.
punda. Punda.
Wanatoa mashetani hivyo ndio toa mashetani.
Ukienda hela afu uelezee vile ulikuwa unakemea shetani.
Shetani.
Punda.
Shaka la punda.
Napenda kukemea shetani.
But taste ya jamaa ya music iko down.
Iko on.
Yani ai uko down jo. Eesh.
Napenda.
Yani music doesn't move you. Yani hakuna ngoma unasikianga hey, ngoma.
Napenda.
Alafu unajua kuna ile time unasikizanga ngoma hata hutaki uongeleshwe na mtu. Unataka tu wewe niongeleshe hii ngoma ikiisha. Ukini distract itabidi nianzishe hii ngoma tena.
Napendanga cheza asebena.
Ai, Jesus.
Ni nini sasa?
Jesus.
What up? What up? Like what up?
Jesus. Oh my God.
Like what I do, man? What, like what's up?
Hey. Hey, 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 hey. Hey, my Lord.
Achaneni na huyu msee guys. Karibuni sana kwa Matiang Tiang.
We're back with another episode of Matiang Tiang.
Another day, another dollar, another episode.
Alafu ukisema Matiang Tiang unasema na passion. Tiang Tiang.
Kuchunga huku.
Wache itoke kaa inatoka.
Kuna kauka. Mtu aweza kashika hivi atoke na.
Tiang Tiang.
Guys, I want us to watch this video together. Wajua tunapenda kuinvolve kwa shughuli yetu cause sisi ni nyinyi, nyinyi ni sisi, sisi ni wote.
Sana kwa shagla.
I need you, you need me to survive. So,
Unaongeza tu kwa hii shagla. Aya, tuoneshe hii shagla gani.
tuwatch hii video pamoja.
Dating a virgin is a high-risk gamble. Be careful. Men think being her first means she'll love you more. If that were true, every first man would be loved forever. The problem is every wild girl out there was a virgin once. So where is that eternal love for the first guy now? If you want a solid family, looking for a low body count is right. But being a virgin doesn't guarantee a wife. It only guarantees that she will remember you more than the others. You need to look at other factors. Which ones? Watch my private lectures.
Leo nimeamua niwaue. Leo.
Wacha nikwambie, unaona I think kutoka saa hii nakuachia tu ground. Me, I'm not speaking anything.
Leo nimeamua tu niwaue.
Me, I'm not speaking from now. The ground, the floor is yours.
He. Being a virgin doesn't guarantee a wife. Okay. For a man, that girl, she'll remember you for the rest of her life because you are the first. But it doesn't mean she'll be your wife. Unaona? And actually, being a virgin nowadays doesn't matter. Actually, being a virgin, it's not a flex.
It's not a flex, yani. Okay.
And actually, being a virgin nowadays, if you go to someone or meet some somebody and tell them you're a virgin. In today's world, hizo ni gangster points umeshusha.
Lakini sasa unajua hii inaenda kumaanisha tumenormalize umalaya hadi tunaona virginity ni mbaya.
Hapana, it's just that we are going with the flow, yeah?
Na hiyo flow ni mbaya, tunanormalize hiyo flow kwa nini?
Na wanaume actually ndio wameileta, 'cause you'll find a man ako zile za mi siwezi kula vajo, atanisumbua.
Kwa nini mtu aseme hivyo?
Tumeweka atanisumbua. 'Cause unapata for you to break a girl, you take like 2 to 3 working days. Unaona? Na mwanaume
Kwani ni business, kwani biashara?
hebu shikisha hii.
Sasa huwa anataka aje?
Sasa si ningoje? Kai, sina simu.
We tunashoot huko na kierere, wewe tulia.
Utaningojea? Ah, ni vile. Oh, unataka kunitumia? Anataka kunitumia.
Si ninakwambia, wachana mambo yake, wewe unafaa umcut off.
Enda tu alafu kuja, tutaenda tena. Eh? Enda tu alafu ukuje. I will always choose you.
Ah, ni kubwa, pengine yeye ndo ajifinye hapo.
Atatosha? Amepita.
Sasa hata amefanya hata tumesahau. What are we saying?
Ah, niko on, niko on. Kai na simu yangu imeanguka. The fuck?
Imepasuka?
Imecrack tu kidogo. Mambo gani? Yeah, so like I was saying, eh? Unapata a guy kubreak virginity ya dem ina take
Unapenda hii topic eh? Uko na vitu mingi za kusema, mimi niko tu hapa kusikia.
2 to 3 days. Ndio dem like akue sasa, and we call it moving from a girl to a lady. Unaona? After those 3 days, now you're a lady. Na si at 3 days consecutively, once a week. Unaona? So like unapata ndio dem akue sasa lady inachukua mwezi jo. Ni mwanaume mgani anataka kung'ang'ana hivyo? So sahi let me educate you girls.
Si kitambo walikuwa wanang'ang'ana.
Hiyo ni kitambo, bro. Maisha ya sahii imechange kabisa, enda na trend.
Lakini my question is, kwa nini sahii tunarembesha umalaya?
Si kurembesha umalaya, bro. Let me ask you a question.
Na usiniambie we are going with the flow.
Let me ask you a question. Would you prefer uwekewe hapa dem virgin and a girl that is not a virgin? Unaweza kula mgani?
Unaona sasa umeuliza swali mbaya.
Hapa sijauliza swali mbaya. Ndio nikuonyeshe si kurembesha umalaya.
Unasema unatumia jina kukula kabla usemee ni nani unaweza ingia kwa relationship na yeye. Ama nani unaweza enda na yeye mpaka muoane. Hivyo ndio ungeuliza, hivyo ndio ungeuliza.
Tunaingia hapo. Tunaingia hapo. Which one would you prefer? Hiyo ni ya saa hii ni ya kujibu hiyo swali yako ya ati tunarembesha umalaya. Ndio one haturembeshi umalaya.
Hebu sema.
Unaweza kula mgani? Acha kudate.
Vajo.
Sasa mbona unadanganya, man?
Ah,
Sasa mbona unadanganya?
so all of a sudden unanijua sasa. So all of a sudden unajua kana danganya.
Ah, sasa why are you lying, man?
Unajua aje nadanganya? My question ndio hiyo. Unajua aje nadanganya?
'Cause from my ndio nionyeshe hivi da bro, I've done my research and I've collected my data.
Sasa ndio mimi siko kwa hiyo data yako.
I've been asking several men hiyo swali and all of them are like, "Hey, mi vajozi.
Sasa yao niona mimi.
Mi vajo tusumbuane."
Sasa mimi nimekujibu kivyangu, sasa mimi ni mimi.
But tunajua hiyo umedanganya.
Kwa nini?
There's no man.
You cannot accept the truth.
Yezi kuwa hao wanaume nimepatana nao like 90% wote wanasema haiwezi, alafu wewe tu nikupate useme ati inaweza.
So mi nafaa kufuatana na hao wengine?
You are lying. Sisemi ufuatane, lakini let's lie on the bigger factor. We all know. Sasa hakuna mwanaume anataka kusumbuka unless
Mi nataka kula vajo ndo anikumbuke, anikumbukange.
alafu utamwacha tu.
Hapo kwa kuacha it doesn't matter, ni kunikumbuka.
Utamwacha tu.
Ni hapo ni kwa nikumbuka ndo tunabaki.
Utamwacha tu.
Si pengine aniache.
Umeingia mode ya utile.
I'm a good man.
Umeingia mode ya utile ati siwezi kuacha, pengine uniache wewe.
I'm a good man. I'm a good man.
Anyway, but just to buy you a secret, women. Never go tell a man that you are a virgin. They dislike that. Hiyo ni kuwakumbusha tu.
Me I like that.
But anapenda mavajo. Kama ni vajo unaweza mpea. Hata mimi.
Buda, una defend ukiattack.
Msiniache nyuma.
Umse ana defend akiattack.
Msiniache nyuma.
Did I just quote you defending while attacking?
Juu I can't, okay, sitaki kuwaita hoes 'cause they are not.
As in, mi kitu nilielewa kwa hiyo video ni to be a virgin haita guarantee you'd be married.
Ni ile
Unaona? Na inasemaje, point ya pili inasema the more ni, if marriage kwa mwanaume kama ni marriage, a less body count is more suitable, unaona, kuliko higher body count, but tena si ati akuwe virgin. Unaona? So we are dealing with a less body count. Unaona, that, of which is true, kweli uongo?
It's true.
It's true. Me, I would prefer a virgin, but nikiona imeenda mbaya sana, a small body count pia itanisort, ni vizuri, ni sawa. Unaona? Unlike other people here. So the only thing that matters in this situation,
Mr. Ongea. Mr. Ongea, by the way. Kai.
Ah! Ah, Jesus, Jesus.
Ni sawa. The fact that you're a virgin na huyo mwanaume amekuwa kwanza, huyo mwanaume asikudanganye atakuoa. It doesn't work like that. Ni ile tu umejipata, ni yeye amekubreak.
Hata ukiwa virgin inamaanisha ati atakuoa hivyo tu.
Ni ile tu mmejipata mnapendana na imefika point umeamua let me give him a chance to break me, but hii haimaanishi sasa ati mtaoana. Sawa. Hata wale wenye wako single, they were na wenye wako single na si virgins, they were once virgins. Na after wamebreakiwa wakaachana na huyo jamaa. So usiende na assumptions za ati I'm preserving myself for marriage.
So in short, virgin, the only thing ukibreakiwa ni you will remember the person forever, lakini si ati itagarantii mapenzi forever.
Na hakuna demu anasahau mtu alimbreak. Hiyo ni for a fact. Hata iwe sahi ana date the seventh person, they will remember ule wa kwanza. Na high chances akienda kwa huyo wa kwanza anaweza mpea easily.
Ule wa kwanza. Atampee tu. Hii mali si ndio ulifungua.
Atampea very easily. Ni wewe ulifungua hiyo katiba. So atampea. Lakini it doesn't guarantee you. So usishinde hapo waste time ati I won't have sex, I'm preserving myself for marriage.
Hakunanga kama hiyo.
Ati I'm preserving my virginity for my husband.
Oh, hiyo ni kama kuna msichana ajidanganya hivyo awache kujidanganya.
Sasa uache. Si tunakujanga hapa kuibia siri. Don't waste your time. Ukidhani ati mwenye utapewa kwanza ndio atakuwa uongo.
Unajua hata si tunaweza kuja na intention ya mimi nataka kukubreak ndio nikumbuke, but si ati unipende. Unaona, lakini sasa wewe ati umejieka hapo ati ndio nikuoe, waacha kujidanganya, inakaa mbaya.
Hiyo tu. Peana hiyo kitu.
Inakaa mbaya. Inakaa mbaya, usitumie hiyo method. Hiyo method is very very poor of you to think.
That's some low thinking.
But anyway, we pia mtu unapatia, nyima mtu unanyima, lakini the things that tumemention, that's how it goes in us.
Yeah, though maybe some end up to marriage, but very few, very minimal.
Siku hizi hata marriage.
Hey, kwanza hata kuna marriage.
Lakini mi shida ya marriage, watu wana cheat kwa marriage ni wengi kuliko wenye wako huku single, ama watu wako na boyfriends na girlfriends.
Ni mistakes zao wana regret.
Kwa hivyo, hii inakuteach nini kwa marriage? What does it teach you in marriage? If hapo ndio most people wana cheat.
Hey, mi kwanza mtu kwa marriage hizi ni advice.
Aku hata mimi mtu ako na marriage hizi ni advice.
Wewe ni advice na yako imesambaratika, imejaa shege.
Ai, mimi zenye naona tu mimi ni kujionea. Unajua saa ingine unaambiangwa learn with other people mistakes. Si lazima upitie ndio ulearn.
Always learn from other people's mistakes.
Learn from other people mistakes. Wacha, si lazima ulearn na yako. Zile vitu tunaona hapa, they are very terrible. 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 So, ladies, let's sum up. Being a virgin doesn't guarantee ati utapendwa mpaka milele and hadi uolewe. Unaona? Hii guarantee hivyo, it doesn't guarantee you marriage. Unaona? Na to men, marriage, in this generation, marriage si lazima tukue virgin, but a body count is much understandable.
Yeah.
Not to, hata saa ingine tunaonanga tu virgin huyu ni mtu atakuja kunisumbua akili, unaona?
Yeah.
So less body count Usikuwe experience sana. Tunatakanga mademu wako na experience if tunataka kuwatumia tu kwa mechi peke yake. Lakini kama ni wife usikuwe too much experience.
Mademu wa experience ni wa kupractice different methods of mechi.
Kama ni demu wa mechi, huyu ni demu ako na body count ya 55 and above. Huyo sasa, huyu tunajua huyu hatuwezi oa, lakini tunataka tu kulearn tu tusae tujibambe tu na yeye. But ule mwenye tunaweka nyumbani at least asikuwe amepita hata 4.
Jameni.
Unaona, ukienda sana ilikaa mbaya ukakuwa 3.
Ilikaa mbaya.
Ni ya 3 ni mimi mwenye nakuoa.
Ikafika hapo. Na tufungie hapo.
Na huwa 3 ni mimi mwenye sana kuoa. Unaona? Otherwise kuna episode najua kuna mademu wataka kuuliza, oh, so nyinyi mnaweza kulana vile mnataka lakini sisi tukulwa ni shida. Tulisema we are the homemakers.
So muache mapararira.
Unaona? And we don't want our wives to be hoes. Unaona? We know where the hoes at and we go where the hoes at and we leave the hoe where they belong. Unasikia?
Sijui kama umepotea lakini wewe tu elewa, rewind.
Rewind.
Usikie tena kama umepotea.
We know where the hoes at, we go where the hoes at and we leave them where the hoe will always be.
Na ni mbaya.
Unaona? So
and lastly, stop wasting your time saying I'm preserving myself for marriage.
from Hiyo nao na hiyo nao Unajiwaste.
That is time wastage. Utajipreserve, waste years mingi, ubrekiwe na uachwe. Wewe ndio utaachwa na regrets.
Lakini tunahubiri evilness. People should be virgins. Tunafaa kwenda vile kulikuwa kitambo.
Sasa hatuwezi change bro. Sasa watu wawili watachange 7 billion people.
Wanasema don't hate the players, hate the game.
Exactly.
So hiyo ndio the game na hatuwezi change.
Hiyo ndio the game. Hatuwezi change.
But change is you, you are the change.
Wewe ukiamua kuchukulia serious.
But you change should start with you.
Me. Unamaanisha? Hapana, unajaribu kumaanisha nini? Sikieni huyu msee.
Azin, hapana.
Ati change inafaa ianze na mimi.
Yani na perspective ya if you want things to change, you should be the one changing them. Unaona? Not you like you.
Kai.
Not you like you, but you should be the change that you want to see in people.
Sawa tu. Mr. Ongea.
Haki ya Mungu ni sawa.
Mr. Ongea.
Umeipata all wrong lakini ni sawa.
You meant exactly what you were saying, man.
Hapana, I meant jina you is not you.
Oh, ni vile msee anakuanga akiadvise wasee anamwambia change starts by you.
Exactly.
Individually.
But sikwambii wewe.
Sasa una vile unarukia. Juu sasa unajua nimejua ukweli unataka kugeuza.
Hapana, hivyo ndo nilimean lakini unajaribu wataka nimean kitu ingine.
Sawa.
But anyway, But unajua umeenda hiyo side juu unajijua.
Mimi siongei.
Let's meet in the next episode.